Siku ya leo mvua ilinyesha mpaka ikaharibu, ikakuja maji ikakuja na nyuma, ikaharibu nyumba, ikaharibu nguo. Hapa sasa leo hata saa hii saa 7 ndio tumefungua. Mvua ilinyesha hata saa hii maji haijaisha, na wale wako chini yangu tena waliangamizwa zaidi, hata kupika chakula iliharibika. Kwa hivyo kulikuwa na mvua iliharibu kwa hiyo barabara, maanake ni kama mto ya maji. Wakati taki walikuwa wanatengeneza, hawakuweka dredging ya maji, waliweka maji inaendea kwa barabara juu. Kwa hivyo kuliharibika zaidi. Viongozi inafaa washughulikie hii barabara, kama ni hii blockness imefungana, maji imefungana, mifereji ifunguliwe, ndio maji sianze kusumbua watu, maanake inasumbua biashara zetu. Wengine wameathirika mbaya sana, kwa sababu kama huyu mwenye Wakasof maji ilifunja hasa nyumba yake, alikuja akikuja kufungua akakuta nyumba ilifunguliwa na maji, vitu ikaanza kutolewa hata nje. Na wale wako kwa hoteli, hoteli iko hapo, maji iliingia, hata kazi ya kufanya iliharibu.